Kazi ya mwisho ambayo mmenipa ni kusema kwamba michezo hii nimeizindua katika ngazi hii, lakini waliniuliza, je, mkuu utafanya nini leo kuashiria kwamba umefanya uzinduzi rasmi? Kumbe leo tuna mshindi wetu aliyetuletea kikombe kupitia michezo sekta ya uimbaji. Kwa hiyo nimefuta lile nilosema mwanzo, nitashuka chini, tutashuka viongozi wote na huko wote tutasimama, atatuwekea ule mziki, tutacheza wote, na hiyo ndio ishara ya ufunguzi. Wanasema chanda chema huvikwa pete, si ndio jamani? Mshindi wetu, sogea uwanjani pale.
Okay. Je, habari gani ndugu zangu wa Tanzania? Na wasalimu naamini mko poa Tanzania. Okay, je, kwa mnalotongoza we mama yuko vizuri, ameongeza shule za misingi pia na sekondari. Huduma za afya we mama ameboresha zahanati za kutosha na vifaa vya kisasa. Huduma za maji sasa sio shida tena, amewatua kichwani ndoo wakina mama. Kuhusu barabara sasa zote ziko fresh kwa kiwango cha lami zinapitika bila ubishi. Swala la umeme na treni ya mwendo kasi Tanzania kama Ulaya nasi tunajinafasi, amevutia wawekezaji wa nje na ndani. Kweli mama ni jembe, ameukuza uchumi, hao yote yanatokana na uongozi wake. Tunajivunia kuwa na rais mwanamke. Elimu bila watoto wote tunasoma, amefanya kila kitu, tutake nini kwa mama? Kwa hayo yote mama aliyoyafanya, tunamshukuru, ni yeye rais bora, ni yeye rais bora, tunamshukuru, ni yeye rais bora. Mama, bado sijasikia bwana. Sasa hivi nikisema mama mnaitikia Mama Halima, sawa? Mama, oh mama, mama, oh mama. Sasa hivi mnaitikia Fatuma, sawa? Twende. Mama, oh mama, mama, oh mama. Asanteni sana.
Basi niwashukuru sana walimu na walezi wote, lakini wana michezo yetu, michezo ndo tumezindua. Nendeni mkashindane bila woga, naamini mnaenda kufanya vizuri sana. Mwenyezi Mungu awabariki.